Almiqatu almakani inakuwa nayo kadhalika aina mbili, lakini sio lilhajj wal umra, la, inakuwa kwa aina mbili, lilmuqim wa ghairi almuqim. Bimaana miqatu almakani tunaangalia, je, yule anayetaka kufanya ibada ya hija na umra ni mkazi wa Makka au si mkazi wa Makka, au ni mkazi wa nje ya Makka, au ni mkazi wa nje ya ihram? Hili ndio linaloangaliwa katika masala haya. Kwa hivyo tukizingatia nukta hii tunapata kwamba miqat ya alhajj na umra inakuwa ni miqat aina mbili. Aina ya kwanza ni almiqat almakani li ghairi almuqim, miqat ya pahala kwa asiyekuwa muqim bi Makka, asiyekuwa mkazi wa Makka. Na miqat almakani li ghairi almuqim bi Makka khamsatu mawadhi, ni sehemu tano, ambazo sehemu hizi tano, nne katika sehemu hizi amezitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nas. Sehemu ya tano ala khilaf alhadith fi dhalika fihi maqal inda ahli alilmi, warajih wa sahih ni kwamba ile sehemu ya tano thabata biijtihadi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hivyo inaingia katika jumla ya alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajidh. Miqati ya kwanza katika miqati alizoziweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunataja miqat alizozitaja Mtume alayhi salatu wasallam bin nas, pamoja na miqat iliyothubutu kwa maneno au kwa ijtihadi ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Miqat aliyoitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam imekuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar fi sahihain Bukhari wa Muslim, na kadhalika min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kadhalika fi al-Bukhari wa Muslim. Tukianza juu katika kompas yetu ya direction, juu itakuwa ni janub. Miqat iliyoko janub ni miqat inayoitwa Dhul Hulaifa. Miqat Dhul Hulaifa. Miqat hii katika hadithi Abdullah ibn Abbas na hadithi Abdullah ibn Umar anasema waqata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li ahli al-madinati Dhul Hulaifa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewawekea miqat watu wa Madina Dhul Hulaifa. Kwa hivyo ni sehemu ambayo ameiweka mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapangia watu wa Madina. Kwa hivyo miqat ya watu wanaotoka Madina ni Dhul Hulaifa. Na miqati hii si miqat mahsus ya watu wa Madina peke yake. Na maneno haya yanahusu miqati zote tano tutakazozitaja. Kwa hivyo hizi mawaqiti si mahsus kwa wale watu wanaoishi mle, bali ni miqat ya wale wanaoishi katika ile miji iliyotajwa, pamoja na wote ambao watakaopitia sehemu hiyo au katika njia hiyo. Kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ya Abdullah ibn Abbas alipomalizia maneno yake kwa kusema hunna lahun waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna liman kana yuridu alhajj wal umra, liman yuridu alhajj wal umra au liman arada alhajj wal umra. Kwa hivyo miqati hizi alizoziweka Mtume alayhi salatu wasallam na kuzipanga, hunna lahunna, yani miqati hizi ni za wale wakazi wa miji hiyo iliyotajwa, waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna, na kadhalika kwa wale watakaopitia sehemu hizo, kwa wale wasiokuwa wakazi wa miji hiyo. Kwa maana hii watu wa Madina miqati yao ni Dhul Hulaifa, pamoja na mtu yoyote mwingine ambaye si mkazi wa Madina atakayepitia Madina, kadhalika miqati yake itakuwa Dhul Hulaifa. Na Dhul Hulaifa ni miqat iliyoko janub Makkah, janub al-Masjid al-Haram, ambayo ndio miqati iliyo mbali zaidi na Makkah al-Mukarrama, yab'udu an Makkah qurabat 420 kilo takriban, kilomita 400 mpaka 420, mbali kabisa na Makkah al-Mukarrama. Dhul Hulaifa ni tamko au jina lilikuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa majina haya mengi yamebadilika, na wakati wa sasa sehemu hii inajulikana kwa jina la Abar Ali au Abyar Ali. Na kuna msikiti mkubwa umejengwa kwa wale ambao wamekwenda umra au wamekwenda haj, wanajua sehemu hiyo, sehemu ambayo ni kubwa, kuna msikiti mkubwa umejengwa katika mantika hiyo, na kuna mawaqif ya magari na mabasi kwa wale ambao wanakuja kusimama na kuingia msikitini baada ya kuoga na kutekeleza sunna na ihram, alafu wanavaa ihram yao, kisha wanachukua miqat hapo.
Maana hapo ndipo palipopangwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchukua miqat. Tumefahamia vizuri kwa. Kwa hivyo hii ni miqat ya watu wa Madina na wale wanaotokea sehemu ya Madina. Kwa hivyo kwa maana hii hata mtu yoyote ambaye hata ikiwa anatoka sehemu yote duniani, akiwa anatoka hapa Kenya mathalan, anatoka Uganda, toka Tanzania, toka wapi, akiwa anakwenda Makkah al-Mukarrama, lakini nia yake na azma yake ni kwamba kwanza aende Madina an-Nabawiyya, sio aende katika kwa ibada ya al-Hajj wal-Umra mubashara. Ikiwa lengo na azimio ni kwamba yurid an yatawajjaha ila al-Madina an-Nabawiyya walaysa li ada'i al-umra mubashara, sasa itakuwa huyu ni mtu ambaye anatoka katika miqati ya wakazi wa Madina. Kwa hivyo ndio maana kutoka Madina sasa unakuja zako Makka, basi au gari litasimama pale Abyar Ali au Abar Ali, utasimama pale na kuchukua ihram, imma lilhajj au lilumra au alhajj wal umra ma'an, zote mbili pamoja.